Mambo shwari.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Bwana pole bwana kwa matokeo.
Matokeo ni kawaida. Unajua hii finali inachezwa dakika 180. Kuna 90 za kwanza na kuna 90 za pili. Sasa 90 za kwanza zimemalizika, lakini bado 90 za pili. 90 za pili tunakwenda kule. 90 za kwanza tumepoteza mchezo, naamini 90 za pili kule Algeria tunakwenda kushinda. Kwa sababu Yanga hii inao uwezo wa kushinda ugenini vile vile. Tumeshinda na kama mnakumbuka tulienda Tunisia kule. Tulienda kule tukamtoa Mwarabu kule kule Tunisia.
Club Africain.
Club Africain tulimtoa kule kule kwao. Kwa hiyo sisi bado tuna uwezo. Kwa hiyo niwaombe tu wana Yanga tusikate tamaa, tuendelee kuiunga mkono timu yetu, tuendelee kuisupport kwa kila njia, tuhakikishe kwamba kombe hili tunachukua.
Pengine kwa wengi walitegemea ushindi, lakini kuna mechi ambayo mliwahi kutoa suluhu hapa mkaenda kupata matokeo away. Mechi hii mmepoteza, pengine katika zile rekodi zenu za kuweza kushinda nyumbani na ugenini, hii imevunjwa. Kufungwa kwenu hapa nyumbani, tutegemee matokeo aina gani kule ugenini? Kwa sababu mpira waliocheza hapa Waarabu pengine umeogopesha wengi.
Matokeo wewe tegemea kwamba Yanga tunakwenda kushinda huu mchezo kule kwao. Tunakwenda kule tunashinda mchezo, tunaleta kombe hapo. Kwa sababu jambo la kwanza tushashinda, mfungaji bora haya mashindano tushampata Fiston Kalala Mayele, leo kafunga, ndo mfungaji bora wa katika haya mashindano. Bado kuleta kombe hapo.
Na niongee kidogo Fiston Kalala Mayele, kwa takriban dakika 70 hajaonekana, alafu dakika za mwishoni akapata bao. Hii wewe kama shabiki na mwanachama wa Young Africans, Fiston Kalala Mayele, nini cha kumwambia ama nini cha kumzungumzia?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, timu ya Yanga Afrika imeleta fainali hapa uwanja wa Dar es Salaam. Kuhusu Mayele niseme tu football ndio hivyo ilivyo, kwamba kuna muda utafanya vizuri na kuna muda na dakika pia. Kutokana na mazingira, mwalimu ameona watu gani wa kuwaingiza ili Mayele afunge. Na mimi nimwambie tu kwamba nashukuru kwa sasa hivi Mayele sasa hivi hana mpinzani tena kwenye kafu, kwa sababu anaonekana ni mfungaji bora wa kafu na hapa Tanzania ni mfungaji bora. Kwa hiyo of course tulichokuwa tumekitarajia ndio hicho tulichokipata, kwamba timu yetu imecheza fainali na mchezaji wetu anakuwa mfungaji bora.
Pengine kwa matokeo mliyopata haya, moyo wako upoje hivi sasa? Umeridhika ama bado moyo unakuuma kwamba da, huu mchezo pengine tulikuwa tunaweza kuwin?
Timu yetu haijajengwa katika mazingira ya kwamba tunashinda kwa Mkapa peke yake, tunafanyaga vizuri hata ugenini. Na mimi ni mtu wa mwisho kabisa kuamini kwamba Yanga bado haitachukua kombe. Mimi nasema tutaenda Algeria na nguvu zote, nia tunayo na uwezo tunao, tutachukua kombe tena.
Kwa kuangalia tu haraka haraka mipira ya juu wameweza kuicheza mingi zaidi kuliko nyinyi. Pengine hii haiwapi hofu kuelekea katika uwanja ambao mashabiki wake watakuwa wengi bila shaka, kwa sababu hapa tu nyumbani kwenu wamecheza vile, na pengine hata goli lile kama utaweza kuligusia, ilikuwa ni mpira wa goli la kwanza, mpira wa set pieces, Mwamnyeto na urefu wake, lakini kashindwa kuukuta. Hii haikupi hofu kuona wachezaji wao walivyokuwa na urefu wa vile na kupiga mipira ya juu kuelekea mchezo wa pili?
Wachezaji wanacheza 11, mashabiki wote tunakaa jukwani. Kwa hiyo timu yetu kucheza ndani ya mashabiki wengi, angalia kama leo full house ilikuwa. Kwa hiyo sidhani kama mashabiki wao watatuletea shida kubwa sana. Mimi ninachokiamini mimi kama mimi, kombe lile tunakwenda kulileta hapa Tanzania kwa sababu nia tunayo, uwezo tunao, kwa sababu ukiangalia wachezaji wetu wana hamu na wana kiu ya kufanya hivyo, kwa sababu tuna wachezaji wa quality hiyo. Nisifie sana wapinzani wetu wameweza kuimanage mechi kwa sababu ya hali ya hewa, na sisi hali ya hewa imetuletea sio shida kidogo. Kule sidhani kama mvua itanyesha kwao tena. Kwa hiyo kama wamepata nafuu kwa sababu ya mvua, tutacheza kwao hata kama jua litacheza.
Ongea na mashabiki wa Yanga kwa kumalizia.
Hii ndio timu yao inacheza fainali. Mashabiki ambao miaka 30 ambao walikuwa hawajafika umri huo, nahisi wameiona timu yao ikicheza fainali. Hakuna jingine zaidi ya hili. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho tulichokipata.
Una cha kumalizia?
Cha kumalizia ni kwamba kumbukeni hii Yanga ndio timu ya kwanza kwa Tanzania kucheza katika mashindano wapongeze. Kwa hiyo kila Mtanzania, kila mtu ambaye anatoka Afrika Mashariki na Kati, tuipongeze kwanza Yanga kwa kufika hatua hii. Kwa kweli ni jambo kubwa, hata kama ikitokea tutapoteza huu mchezo, bado Yanga tuna timu nzuri, kikosi chetu Yanga sasa hivi sawa na Manchester City. Ukitazama sasa hivi tukiletewa hata Arsenal, timu mbovu duniani kuliko timu yoyote, tuna uwezo wa kumfunga ndani na nyumbani. Kama nabisha, waambieni viongozi wa Arsenal uombe mechi ya kirafiki. Vile vile hata mashabiki wa Liverpool kuambieni, kwa sababu Yanga hii inaweza hata kumfunga Liverpool popote pale, uwanja wowote. Hata Chelsea ukiileta popote pale tunaweza kufunga. Timu kidogo ambayo kidogo inaweza kumsumbua Yanga, labda Manchester United kidogo inaweza kumsumbua sumbua. Lakini vitu vidogo vidogo hivi hakuna, yani tena kama Arsenal ile.
Yaani anaweza kafa hata 4 kwa jinsi unavyoiona, kwa sababu yule Mayele yule Haaland mtupu yule. Sasa fikiria tuna mchezaji kama yule, tuna mchezaji kama Aziz Ki. Kwa kweli sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kusema niwashukuru pia waandishi wa habari, mmewahabarisha Watanzania kuonyesha Yanga ikicheza fainali. Hilo ndo kubwa zaidi. Asanteni sana, sina la zaidi ya kusema tukutane Instagram, follow Daudi Yanga.